Sasa nimewaambia afya ya akili ni maeneo matatu. Niwahakikishie, ninahangaika na watu ambao ameingia kwenye pombe, watu wanampeleka soba, wanamfungia soba miezi 9 kwa sababu ya ulevi, anarudishwa, wanaona amepata afadhali kwa sababu amemfungia, anarudishwa mtaani, anarudi kwa sababu watu wanahangaika na tabia ya ulevi, wanasahau mwanadamu anaanzia kwanza kuumizwa hisia. Kwa usipodili na hisia, you will never solve behavior. Next slide. Sasa haya maeneo vijana yanawagusa: eneo la kazi, ajira, sina hela, familia na mapenzi, afya yako, na nitaonyesha mifano, matarajio yasiyofikika na maumivu ya ghafla. Kuna mtu anapita maumivu anashindwa kubeba. Next slide. Sasa afya ya akili ni kitu kimoja kati ya vitu vitano mwanadamu anavyohitaji. Sasa nitawaambia eneo gani vijana tunaumia. Afya ya mwili, nikikwambia leo ofisini pale Muhimbili tunafanya kazi, nikwambia leo una HIV, nimepima damu nikakuta una HIV. Kuna kundi la watu watashindwa kubeba, kuna kundi la watu wataweza kubeba. Sasa afya ya mwili ikiharibika, unapiga afya ya akili. Social interaction, na naomba niwe very very serious about this area. Katika eneo ambalo vijana tunaumia, teknolojia ilipoingia tumeharibu social interaction. Na niwaambie akili 4 za mwanadamu, ya kwanza inapatikana darasani, 3 zinapatikana mtaani, most likely kwenye social interaction. Sasa kijana wa leo anaenda Morogoro, anapanda Abud, amevaa headphone, hajamsalimia jirani yake, wakati baraka yako iko pembeni yako.